Jambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy, na tupo katika somo la 9 ambalo lina kichwa kinachosema warithi wa ahadi, wafungwa wa matumaini. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ulinzi na ukuu wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kukusikia wewe ukinena nasi. Fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba tupo katika somo la 9 na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Zekaria 9 fungu la 12. Nalo limeandikwa, irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Irudieni ngome, enyi wafungwa na tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Sasa tukianza na kichwa chetu cha somo ambacho kinasema warithi wa ahadi, wafungwa wa matumaini. Lakini fungu letu kuu linapanua uelewa wetu katika hiki kichwa cha somo. Tukianza kwanza na kichwa cha somo, kina maneno kadhaa hapa ambayo ni maneno makuu, Waingereza wanasema keywords, ambapo tunaona kuna warithi, kuna ahadi, alafu kuna wafungwa, alafu kuna matumaini. Ambapo tunaona warithi wanaendana na ahadi na wanaitwa warithi wa ahadi. Kuna ahadi ambayo ilitolewa na hawa warithi walitakiwa kuirithi hiyo ahadi. Lakini kundi lingine tunaona ni wafungwa, lakini wafungwa wa nini? Wafungwa wa matumaini. Na katika hili neno la pili hili la wafungwa wa matumaini linaweza likawa na maana mbili. Yaani tunaweza tukasema ni sentensi au jina tata. Wafungwa wa matumaini. Huenda ni wafungwa ambao wamefungwa katika matumaini, yaani matumaini ndiyo yaliyowafunga, au ni wafungwa ambao wanatumaini. Yaani ndiyo wamefungwa lakini wanatumaini. Lakini maana nyingine ya tatu, yawezekana huyu matumaini ni mtu. Kwa hiyo sasa tunaposema wafungwa wa matumaini, huenda hawa wafungwa wamefungwa na mtu ambaye anaitwa Matumaini. Yote yanaweza yakawa sahihi. Lakini tukija katika fungu letu hapa la kukariri, ndilo ambalo linaweza likatufungulia nini ambacho kinamaanishwa hasa katika haya makundi hapa juu. Je, ni kundi moja ambalo limetajwa kwa namna tofauti kwamba warithi wa ahadi lakini ni wafungwa wa matumaini, au kuna warithi wa ahadi na wengine ni wafungwa wa matumaini? Fungu hili kuu linasema irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Wow. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Aha, hili fungu linatufungua na kutuambia ya kwamba hawa wafungwa wa matumaini ndio wale wale warithi wa ahadi. Aha. Sasa kama wafungwa wa matumaini ndio wale wale warithi wa ahadi, kwa nini sasa wawe warithi wa ahadi afu wawe wafungwa? Ndipo unapokuja kugundua ya kwamba hawa warithi wa ahadi waliacha ngome, kwa sababu fungu linasema irudieni ngome. Waliacha ngome, na walipoiacha ngome, huyu ambaye anasema irudieni ngome anawasihi warudi sasa, warudi kurithi ahadi yao. Na wanaambiwa zaidi ya kwamba watakaporudi watarudishiwa maradufu. Sasa nilisome hili fungu vizuri ya kwamba Irudieni ngome. Sasa nichanganye fungu na nichanganye na kichwa cha somo. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini, ambao mlikuwa warithi wa ahadi, au ambao ndio warithi wa ahadi. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Haleluya. Naamini hapo tutakuwa tumefungua uelewa wetu vizuri na tumeelewa kwa undani zaidi. Sasa Yoshua 13 hadi Yoshua 21 inaeleza zaidi juu ya mipaka ambayo wana wa Israeli waligawiwa, na wanaelezwa namna ambavyo ardhi yao ilikuwa, wanaeleza namna ambavyo ardhi yao ilikuwa na namna ambavyo mipaka ilikuwa, na tunaona wanarithi ardhi ambayo walikuwa wameahidiwa tangu zamani. Inasikitisha ya kwamba wana wa Israeli wanapambana sana kuikamata au kuirudia ardhi yao ambayo walikuwa wameimiliki hapo awali, kwa sababu tunajua kabisa zamani za kale, kipindi cha kina Ibrahimu, Kanaani ilikuwa ni eneo la Ibrahimu, na kwa hakika ndilo lilikuwa eneo lake. Lakini eneo ambalo alikuwa amelirithi na eneo ambalo lilikuwa ni himaya yake, baadaye linakuja kuwasumbua sana wa Israeli kulitwaa, na wanalitwaa kwa vita na kwa kupigana na kwa kutaabika sana. Hii inanifungua macho na inanifanya nifikirie mbali ya kwamba kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ameziweka katika maisha yetu ambazo huenda tunazo, lakini kwa sababu ya uzembe wetu na utukutu wetu na kupoteza muda kwetu kuna tufanya tupotee na kuenda katika utumwa mkubwa ambao unatufanya turejeshe ile ahadi tuliyokuwa tumeahidiwa kwa gharama kubwa sana. Hiki kinanifanya nigundue ya kwamba inahitajika kumkabidhi Mungu maisha yetu ili atuonyeshe zile ahadi nyingi tulizo nazo ambazo huenda hata tunazichezea. Kuna mada moja inayosema Edeni na Kanaani, na hapa tunaangalia ardhi iliyopotea. Hapa tunafananishwa juu ya sehemu mbili. Tunafananisha Edeni lakini tunaifananisha na Kanaani. Tunaona wana wa Israel wamekuwa na eneo ambalo eneo lao lilikuwa ni Kanaani, lakini wanaenda utumwani na wanakaa kwa miaka mingi, lakini wanavyorudi wanakuja kutumia gharama kubwa ya kuitwaa tena eneo lao. Ndivyo ilivyokuwa kwa Adam na Hawa, au na ndivyo ilivyo katika kisa cha mwanadamu. Adam na Hawa wanakula tunda, na kwa kupitia hivyo dhambi inaingia. Himaya ambayo ilikuwa imekabidhiwa kwao na Mungu, ardhi ambayo ilikuwa imekabidhiwa kwao na Mungu inaingia dosari na inanyang'anywa kwao, na inahitajika gharama kubwa kulipa hiyo, kulipa huo upotevu ambao umefanyika, au kulipa hiyo hasara ambayo imefanyika na Adam na Hawa. Na hii ndiyo kafara ya Yesu Kristo ambayo inatolewa kwao au inatolewa kwetu sisi wanadamu, ili tu tuweze kurejeshewa urithi wetu ambao tulikuwa tumeahidiwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 23, neno la Mungu linaandika, basi Bwana Mungu akamfukuza atoke katika bustani ya Edeni, ailime ardhi aliyochukuliwa. Mungu akamtoa mwanadamu katika bustani ya Edeni. Anafukuzwa mwanadamu ambaye alikuwa amekabidhiwa urithi. Inasikitisha kiasi gani dhambi ambavyo inafanya. Dhambi ni mbaya, na kama tutaendelea kuiendekeza dhambi itatufanya tupoteze urithi wetu, tupoteze ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidia katika maisha yetu.
Mada nyingine inasema nchi kama zawadi. Na hapa natamani nisome katika kitabu cha Zaburi 24 fungu la 11. Neno la Mungu limeandikwa. Zaburi 24 fungu la kwanza imeandikwa, dunia ni ya Bwana na vyote vilivyomo ndani yake, ulimwengu na wote wakao ndani yake. Dunia ni ya Bwana, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kumbe sisi wanadamu ni wapangaji katika dunia hii, na tunaambiwa hivi vyote tunavyoviona ni vya Bwana. Na mtu anapokuwa amepanga nyumba, matengenezo na kila kitu cha hiyo nyumba, anayetakiwa kukifanya au anayetakiwa kukitengeneza ni mwenye nyumba. Na ndicho ambacho tunaona Mungu anavyofanya. Mungu anaenda sawa sawa kabisa na kanuni ambazo sisi wenyewe ni rahisi kabisa kuzielewa. Tunaona wana wa Israel wapo katika eneo walilokabidhiwa na Mungu. Na kabla ya pale, lile eneo Mungu alimpatia Ibrahim au alimkodisha Ibrahim. Na kabla ya Ibrahim kukodishwa ardhi hiyo, zamani za kale Mungu alikuwa amewakodisha Adam na Hawa. Na kodi ambayo walitakiwa kuilipa ni utii tu. Walitakiwa kumtii Mungu. Pale ambapo walikataa kulipa kodi au waliamua kutokulipa kodi, kutokutoa utii katika kile ambacho Mungu amekitoa, basi walifukuzwa katika nyumba. Na tunaona kabisa Mungu ndiye ambaye kama mwenye nyumba ndiye ambaye alistahili kuinenepesha au kuifanya nchi yake au nyumba yake iwe eneo salama. Na ndipo tunaona Mungu analeta umande katika Edeni, lakini pia kwa kina Ibrahimu analeta mvua, anahakikisha kwamba wapangaji wake wapo katika eneo salama. Na ni pale tu ambapo watadumisha kutoa kodi yao, na kodi yao ambayo ni utii. Leo hii Mungu ametupangisha katika maeneo yetu, na tunaweza tusione kwa macho ya kibinadamu, lakini kila kitu ambacho umepewa na unachoona kinakufaidisha ni mbaraka kutoka kwa Mungu. Na Mungu anahitaji ulipe kodi, na kodi ambayo unatakiwa kuilipa ni ndogo sana, ni utii tu kwa kila ambacho yeye amekitoa katika maisha yako. Pale ambapo utadumisha utii wako kwa Mungu, pale ambapo utaendelea kufanya sawasawa na Mungu anavyohitaji katika maisha yako, utadhihirisha wazi wazi ya kwamba wewe ni mpangaji bora katika nyumba ya Mungu. Mada nyingine inasema kuiteka nchi. Tunaona wana wa Israel wanaingia katika nchi ya Kanaani, na hili tumeshalisoma sana katika mada zilizopita ya kwamba inawapasa wapigane ili kuitwaa tena nchi yao ambayo ilikuwa imechukuliwa na wageni. Na jambo zuri tunaloliona ni kwamba wana wa Israel hawapigani wao wenyewe, wanapigana wakiwa pamoja na Mungu. Na Mungu anapowaongoza katika kupigana vita, kuna vita nyingine ambazo hata wana wa Israel hawasumbuki kupigana, yani kutumia silaha walizonazo, kwa sababu hata wao wana wa Israel walikuwa ni washamba wa vita. Walikuwa wengi hawajui vita, hawajui kupigana vizuri, lakini Mungu pekee ndiye ambaye alikuwa anawawezesha. Tunaona mfano mzuri hata Yeriko inavyoanguka. Hawajasumbuka kwa namna yoyote kuangusha ngome wala kuanza kugonga ukuta, kwa sababu ukuta zenyewe zilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ni ngumu hata kuzibomoa. Lakini Mungu anawaongoza na anawafanikisha. Na jambo kubwa ambalo wao walitakiwa kulifanya ni utii kwa Mungu na kutoa shukrani, kwa sababu yeye ndiye anayewawezesha washinde na sio kwa nguvu zao wenyewe. Na hilo Yoshua alilisimamia kwa uaminifu kabisa, na hili ndilo lililowawezesha kuitwaa nchi. Pale ambapo ilitokea changamoto ya utii, ilitakiwa hiyo changamoto iondolewe ili tukio la kurithi liendelee. Lakini kama haitaondolewa hiyo changamoto, vita vilivyokuwa vinapigwana, wana wa Israeli walitakiwa wapigwe na waumizwe kabisa. Tunaona jambo la Akani na tumeliangalia katika wiki kadhaa hapo nyuma. Kwa hiyo Ni jambo la muhimu sana kuwa na utii kwa Mungu, na tunapofanya hivyo tunadhihirisha wazi wazi ya kwamba tunahitaji Mungu ndiye ambaye asimamie maisha yetu. Kuna jambo ambalo natamani nilisome na ulisikie, mpango wa Mungu wa awali juu ya ardhi ulikuwaje. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 25 fungu la 23 imeandikwa, nchi haitauzwa kabisa, kwa sababu nchi ni yangu na nyinyi mnakaa katika nchi yangu kama wageni na wageni. Kwa hiyo ardhi ni ya Mungu, nchi ni ya Mungu, na mpango wa Mungu ulikuwa sio watu kuuziwa maeneo, lakini watu wapewe maeneo wakae bure, kwa sababu huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Na yeye Mungu mwenyewe anasema kwa sababu nchi ni yangu, kwa nini umuuzie mtu? Sasa wanadamu tukabuni mambo kadha wa kadha na tukaendelea katika ubunifu, lakini mpango wa Mungu ulikuwa sio huo wa kuuzia watu ardhi. Sasa basi, kulikuwa na nyakati ambazo labda mtu alikuwa anaweza kukopa, na anapokopa ameshindwa kulipa deni. Kwa hiyo ardhi yake ilikuwa inanyang'anywa, na ilipokuwa ikinyang'anywa kulikuwa na sherehe kubwa ambayo ilikuwa inaitwa Jubilee. Na hii Jubilee ilihusisha watu kurudishiwa ardhi yao, na wafungwa walikuwa wanaachiwa huru, na kwa namna yoyote mtu alitakiwa arudishiwe kile ambacho alikuwa anakimiliki au kilichokuwa mali yake. Na hii ilimaanisha nini? Mungu alihitaji ardhi isiuzwe. Na alichokuwa anamaanisha zaidi ni kwamba kila mtu alikuwa amepewa zawadi, na zawadi yenyewe ilikuwa ni ardhi. Kwa hiyo kila mtu alitakiwa kuwa wakili mwaminifu wa ardhi, ailinde ardhi kwa nguvu, kwa sababu hiyo ni zawadi ambayo Mungu alikuwa amempatia. Sasa natamani nisome nukuu fupi kutoka katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 556 ambacho kimeandikwa na Ellen G. White. Imeandikwa, katika Biblia urithi wa waliookolewa unaitwa nchi. Pale mchungaji wa mbinguni anawaongoza kondoo wake hadi kwenye chemchemi ya maji ya uzima. Mti wa uzima unazaa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti ni kwa ajili ya kuhudumia mataifa. Pale kuna mito inayotiririka daima, maji meupe kama bilauri, na kando ya miti hiyo kuna miti inayopepea na kuweka kivuli chake juu ya njia zilizoandaliwa kwa ajili ya waliokombolewa na Bwana. Urithi mkubwa ambao wanadamu tunaahidiwa ni urithi wa mbinguni. Ndiyo, kwa duniani kuna urithi wa nchi, na wana wa Israeli nao walikuwa wameahidiwa ardhi na wakapewa, lakini urithi mkubwa ambao tunautegemea na tunautarajia ni urithi wa nchi, ni urithi wa mbinguni. Kwa nini usiwe mmoja kati ya wale ambao watarithi nchi? Jambo kubwa ambalo unahitajika kulifanya ni kuwa mtiifu kwa Mungu. Utakapomtii Mungu, hakika utaweza kuirithi nchi. Huu ndio mwisho wa somo letu katika juma hili, na tunapofunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu. Baba, fungua akili zetu tuweze kutendea kazi kile ambacho umetufundisha. Tusaidie tufanye sawasawa na mapenzi yako. Tuwezeshe tukutumikie wewe. Tunaamini utatuongoza hata katika siku nzima ya leo na katika siku zingine, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Ikiwa video hizi zinakubariki, basi subscribe channel yetu na kisha kugusa alama ya kengele. Mungu akubariki sana, na asante kwa kuendelea kuwa mshiriki mzuri wa Tossy TV Network. Mpaka wakati mwingine. Asante.